Serikali tumeamua kuanza kununua mabehewa. Najua hii itakuwa ni jambo kubwa, kununua mabehewa. Yako vichwa vya treni 11, tuko katika mazungumzo ya kuvinunua. Vililetwa pale bandari ya Dar es Salaam. Sasa tumekaa, tuko katika mpango wa kuvinunua, kwa sababu unaweza kutengeneza njia zote hizi zikawa mzuri, lakini kama huna vichwa kazi yako ni bure. Sasa hivi tunavyoongea, shirika la reli TRL ina vichwa 29. Sasa hivi vichwa 29 hivyo havitoshi, kwa sababu kati ya vichwa 29 hivyo vichwa vitano tunatumia kwa ajili ya kupeleka abiria, vichwa vitatu tunatumia kwa ajili ya kupeleka abiria katika jiji la Dar es Salaam, vichwa vitatu tunapeleka kwa abiria kwa njia ya Mpanda, Tabora Mpanda, vichwa vitatu tunatumia kwa ajili ya uhandisi. Utaona baada ya mahesabu yote umebakiwa na vichwa 14 ambavyo unaweza kutumia kwa ajili ya mzigo. Na biashara ya treni ni mzigo. Sasa vililetwa vichwa pale Dar es Salaam, tukasema hatujui mwenyewe, kwa sababu hatukusema hatujui mwenyewe kwa sababu utaratibu wa manunuzi haukufanyika. Lakini tukasema kwa vile TRL kama kweli nataka ifanye kazi vizuri, lazima vile vichwa tuvinunue. Wakati litangazwa tenda, wakati huo kichwa kimoja bei tulio ilikuwa ni dola milioni 3.2 nafikiri. Dola milioni 3.2 ndio tuliotakiwa tununue. Sisi tukasema hiyo kitu haiwezekani. Tumekaa nao, tumezungumza nao na tunanunua vichwa hivyo sasa kwa dola milioni 2.4. Kutoka dola milioni 3.2 mpaka dola milioni 3.4. Samahani, dola milioni 2.4. Kutoka, narejea tena hiyo statement lazima muelewe vizuri. Kutoka dola milioni 3.2 mpaka dola milioni 2.4. Gap ile tofauti ile takriban dola 800,000. Kama tungalikwenda hivyo hivyo tukaingia utaratibu wa zamani, kwa kila kichwa tungalipigwa dola 800,000 kwa kila kichwa kimoja, ambao dola 800,000 kwa hesabu za haraka haraka ni bilioni 1.7 laki. Kama tungaliingia, tulijua kama vichwa tunavihitaji, kwa sababu bila kutengeneza, mnaweza kutengeneza njia zote, bila ya vichwa hamna kitu. Sasa na kujenga barabara nzuri, lakini kama hakuna magari hakuna faida. Kwa vile serikali kwa kujua hilo na kuona kwa muhimu wa mambo haya, tukasema tukae nao, tukazungumza nao, wakapiga maneno wakapiga maneno, lakini mwisho tukakubaliana kwa dola za Kimarekani milioni 2.400. Hapo tumesave takriban bilioni 1.7 laki. Kama tungaliingia hivyo hivyo kichwa kichwa, tungalipigwa dola na shilingi bilioni 1.7 laki kwa kila kichwa kimoja, na viko vichwa 11. Sasa fanya hesabu wewe, vichwa 11 mara bilioni 1.7 laki. Karibuni ngapi? Unasikia watu wa hesabu? Tungalipigwa bilioni 19 kwa ufupi. Ni ndio hiyo tungepigwa, na hizo pesa leo tungalizichukua, tungaliweza kujenga takriban kilomita 20 za barabara. Kilomita 20 za barabara tungaliweza kujenga, lakini wajanja wangaliweza kutia mfukoni na wakatanua. Kwa vile serikali sisi tutahakikisha tunasimamia kwa nguvu zetu zote rasilimali ya nchi hii. Ndugu zangu, hiyo kazi inaendelea vizuri, naamini hivi karibuni tutalimaliza. Sasa mutaona hapa kwamba matreni yataanza kupita kwa sababu vichwa vipi na vichwa vile, kabla hatujanunua tulipeleka wataalamu Waviangalie kama ni vipya ama ni vikongwe. Tulitayarisha timu ya wataalamu karibuni 12, watu wenye utaalamu mbalimbali waliokuwa wamebobea, na akatuambia vichwa ni vipya. Kwa hivyo naomba niwahakikishie Watanzania, serikali ya awamu ya tano tumejipanga kuhakikisha kila fedha tunayopata inakwenda kupeleka maendeleo ya Watanzania, sio kwamba inakwenda kwa wajanja wachache. Kila senti 5 inayopatikana tutaisimamia vizuri kuhakikisha kwamba Watanzania hawa tunabadilisha maisha yao. Watanzania hawa tunataka tuwaone sasa maisha yao yanabadilika. Kwa hivyo naomba niwahakikishie tu kwamba serikali tumejipanga vizuri, tutaenda vizuri.